Leo ni siku ya kimataifa ya uhamiaji, na miongoni mwa habari tulizokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa ni kuhusu taarifa hiyo ya uhamiaji. Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa dunia kuhakikishia ulinzi wa haki za binadamu kwa wahamiaji. WHO yaidhinisha dawa mfanano ya kutibu saratani ya titi. Na leo mashinani tutakutana na mhamiaji aliyerejea nyumbani nchini Guinea. Karibu jiunge nasi. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumatano ya Disemba 18 mwaka wa 2019. Karibu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa pamoja na viongozi wengine wa juu wa Umoja wa Mataifa wametoa wito kwa dunia kuhakikisha ulinzi wa haki za binadamu kwa wahamiaji. Flora Nducha na taarifa kamili.
Bwana Antonio Guterres katika wito huo wa kuadhimisha siku ya kimataifa ya uhamiaji ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 18 wa mwezi Disemba, amesema ulimwengu unaitumia siku hii kukuza uelewa juu ya uhamiaji na wahamiaji na kwamba
All migrants are entitled to equal
Wahamiaji wote wanastahili ulinzi sawa wa haki zao za binadamu. Katika siku hii ya kimataifa, ninawasihi viongozi wote kila mahali kudumisha mkataba wa kimataifa kuhusu uhamiaji ili uhamiaji uweze kuwafaa watu wote.
so that migration works for all.
aidha, katibu mkuu amesema wahamiaji ni washirika muhimu wa jamii, wanachangia katika uelewa pamoja na maendeleo endelevu katika jamii za asili walikotoka na waliko sasa.
But yet, we often hear narratives
Na mara nyingi tunashuhudia wahamiaji wanakabiliwa na ugumu usioelezeka kutokana na sera zilizowekwa kutokana na hofu zaidi kuliko ukweli.
of policies shaped more by fear than by fact.
Kwa mujibu wa makadirio ya Umoja wa Mataifa, duniani kote kuna wahamiaji zaidi ya milioni 270. Mwezi Disemba mwaka jana, nchi zilikubaliana katika mkataba kuhusu wahamiaji kwa upande wa usalama, uhamiaji uliopangwa na wa kawaida, kufuatia miezi 18 ya mashauriano na majadiliano. Kwa upande wake, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohusiana na uhamiaji IOM Bwana Antonio Vitorino amesema kwa jamii wenyeji kote duniani zina utamaduni wa muda mrefu wa kuwakaribisha wageni na kuongeza kuwa jamii zinazoendelea ni zile ambazo hukumbatia mabadiliko na kuendana nayo. Wahamiaji ni sehemu muhimu na inayokubalika ya mabadiliko hayo. Naye kamishina mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet amesema kila mtu anayehama ana sababu zake za kuacha nyumba na makazi yake na familia yake, na kila mmoja wa watu hawa ana uzoefu wa kipekee katika safari hiyo, hadithi zao binafsi na kuhama na mali zao. Yeye mwenyewe Bi Bachelet akiwa amezaliwa nchini Chile amesema alikuwa na babu yake ambaye alihama Ufaransa na kuelekea katika nchi hiyo ya Amerika ya Kusini ambako Bi Bachelet alizaliwa na kufikia kuwa rais wa nchi hiyo kwa awamu mbili.
Tukisalia katika suala hilo la siku ya kimataifa ya uhamiaji, Asia Omar Mwilima ni mhamiaji kutoka Zanzibar, Tanzania, ambaye alihamia nchini Marekani takriban miaka 20 iliyopita. Nimezungumza naye kutaka kujua, je, amepokeaje ujumbe wa mwaka huu wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa?
Napokea ujumbe wa katibu mkuu vizuri kwa sababu mhamiaji ni binadamu kama binadamu mwingine. Yule aliozaliwa pale pale na yule aliohamia, wote wana haki sawa, wote wana mahitaji sawa, wote wa maisha yao yana thamani sawa sawa. Kwa hiyo sio kwa sababu mhamiaji then labda ni maisha yangu yawe kwenye hatari kwa sababu tu mimi ni mhamiaji. Mimi kama binadamu na haki ya maisha yangu kuthaminiwa, maisha yangu kulindwa. Kwa hiyo nakubaliana na katibu mkuu kwamba kila mhamiaji popote alipo ana haki ya kupewa ulinzi na ana haki ya kuthaminiwa, ana haki ya kuheshimiwa.
Nimetaka kufahamu pia anahisi vipi anaposikia kuwa kuna nchi ambazo zinawazuia wahamiaji. Asia anasema.
Mimi najisikia vibaya kwa sababu mpaka mtu aamue kuhamia nchini kwako, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimemsababishia. Mwingine anahamia kwa furaha tu na mapenzi yake kwamba anataka kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Mwingine ni mazingira ambayo yanamlazimu lazima nihame hapa, yani kwa ajili ya Ile usalama wangu au usalama wa familia yangu, inabidi niondoke hapa nikimbilie sehemu nyingine, nihamie sehemu nyingine, nikaanzishe maisha mapya yani. Halafu pia tujue maisha yanabadilika yani. Leo yule amekuja ametaka kuhamia kwako, unamkataza, hujui ile kesho na kesho kutwa maisha yatabadilika vipi yani. Kwa sababu kesho na kesho kutwa kwako kunaweza kukatokea kitu kibaya, kinaweza kutokea tetemeko, inaweza ikatokea vita, inaweza ikatokea njaa, ukakimbilia kule kule ambapo uliwakataza wenzako wasije kwako, lakini huwezi kujua nani atakayekusaidia hapa duniani, tunaambiwa yani.
Bi Mwilima ana ushauri gani kwa watu hususan vijana wanaotaka kuhama katika nchi zao?
Muhimu awe na malengo, na pia usome mazingira unayokwenda, na pia usome katika nchi hiyo unayokwenda kuna fursa za aina gani ambazo wewe kama mhamiaji unaweza ukafaidika nazo huko unapokwenda yani. Kwa hiyo kama kijana kuna fursa nyingi ambazo labda nyumbani hazipo. Kwa hiyo jua ni namna gani na fursa za aina gani na jinsi gani utaweza kupata nafasi ya kupata zile fursa. Muhimu popote unapokwenda, zingatia kanuni na sheria za nchi. Usijiingize kwenye mambo ambayo unajua haya yatanitia kwenye matatizo.
Na punde ni mashinani ambapo unamsikia Mariama Bari, mhamiaji aliyerejea nyumbani nchini Guinea.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na ninakukumbusha vilevile kwamba unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa mbalimbali, makala ndefu, picha, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Hatimaye nuru imeangazia kwa wagonjwa wa saratani ya titi hususan katika nchi za kipato cha chini baada ya shirika la afya duniani WHO hii leo kuidhinisha kutengenezwa kwa dawa ya mfanano ya gharama nafuu iitwayo Trastuzumab. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
WHO inasema kuwa dawa hiyo ya gharama nafuu ni mfano wa ambayo imekuwa ya gharama kubwa na sasa itapatikana kwa wanawake wanaougua saratani kote duniani. Hii ni mara ya kwanza kwa WHO kuidhinisha uzalishaji kwa gharama nafuu kwa tiba dhidi ya saratani ya titi, ugonjwa ambao unakumba wanawake wengi duniani. WHO inasema kuwa wanawake milioni 2.1 walipata saratani mwaka 2018, ambapo kati ya hao 630,000 walifariki dunia na wengi wao ni kwa sababu ya kushindwa kupata matibabu. Trastuzumab ilijumuishwa katika orodha ya WHO ya dawa muhimu mwaka 2015 kama tiba muhimu kwa takriban asilimia 20 ya saratani ya titi, ambapo tayari inaonyesha kutibu awamu za mwanzo za ugonjwa wa saratani na wakati mwingine hata hatua za mwisho. Akizungumzia hatua ya WHO, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Dr. Tedros Ghebreyesus amesema ni hatua muhimu sana kuidhinisha Trastuzumab kuweza kufikia wanawake wote kokote ulimwenguni. Amesema wanawake wengi hasa katika nchi maskini wanashindwa kupata matibabu kutokana na gharama kubwa ya dawa. Gharama halisi ya matibabu ya dawa hiyo kwa mwaka ni wastani wa dola 20,000, ambapo itakayotengenezwa kufanana nayo itakuwa nafuu kwa asilimia 65. Tayari uchunguzi umefanyika kuwa inatibu na inaweza kununuliwa hata na mashirika ya Umoja wa Mataifa na hata wazabuni wa kitaifa. Katika nchi tatu za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, utafiti ulifanyika kwa wanawake 1325 ambapo ilibainika kuwa wanawake 227 hawakuwa wameanza matibabu mwaka mmoja hata baada ya kubainika kuwa na saratani, ilhali 185 walikuwa na saratani ya hatua ya kwanza hadi ya tatu. Wengi wao walisema hawawezi kusaka tiba kutokana na gharama kubwa ya matibabu. Mwezi Julai mwaka 2018, WHO ilizindua mradi wa kifani wa kupanua wigo wa kuidhinisha dawa za matibabu zitokanazo na vyanzo vya kibiolojia au vitu vingine vyenye uhai au biotherapeutic kwa lengo la kupunguza gharama za dawa hususan kwa nchi zinazoendelea. Dawa hizi hutengenezwa kwa kutumia chanjo za matibabu, damu, jeni na tishu pamoja na vitu vingine, na kwa hiyo Trastuzumab ni dawa ya kwanza ya mfanano kutokana na mradi huo kifani.
Na sasa ni mashinani ambapo Mariama Bare anazungumzia kuhusu jinsi shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM lilivyomsaidia kurejea nyumbani Guinea Conakry.
My name is Mariam Abari. I come from Libya. IOM helped me because I was struggling in Libya.
Jina langu ni Mariama Bari, natoka Libya. Shirika la Umoja wa Mataifa la Uhamiaji IOM linanisaidia kwa sababu nilikuwa nimekwama nchini Libya kwa zaidi ya miezi 6. Nilirudi nyumbani kwa msaada wa IOM. Sasa niko sawa. Kabla ya kuondoka kwangu nilikuwa mfanyabiashara. Baba yangu alimiliki duka dogo kama hili. Asubuhi nilikuwa naenda shule, baada ya shule nilikuwa nikifanya biashara ndogo ndogo. Kwa hivyo ningewacha kila kitu na kuondoka. Wakati nilipokuwa gerezani, maafisa wa IOM walisafiri kwa ndege kuja nchini Guinea Conakry na kunisaidia na biashara kadhaa ili kuanza upya maisha yangu. Ninapoamka asubuhi na kuja na kufungua duka. Nafanya kazi yangu kutwa nzima na baada ya hapo narudi nyumbani. Kazi yenyewe si mbaya. Nikiuza kwa siku nitagawanya mara mbili. Ninahifadhi kiasi fulani, nyingine nanunua bidhaa tena. Ninaamini kwa msaada wa IOM na mchango wangu mwenyewe katika kusimamia biashara, nina dhamira kwamba katika miaka 2 ijayo maisha yangu yatarejea kuwa ya kawaida kama awali.
Towards the business, I have the determination that in 2 years' time, my life will be normal as before.
Shukran sana Mariama Bare kwa ujumbe huo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu, tunakuwekea video hapo. Habari za UN ndio ukurasa unavyofahamika. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.